Bwana kocha Amoma, we ni mdau wa ngumi na ni kocha wa muda mrefu sana. Kwa upande wako umesikia kifo hiki cha mdau wa ngumi na aliyekuwa rais wa ngumi za kulipwa, chama cha ngumi za kulipwa TBC, Yasin Abdalla Ustaz. Hebu kwa upande wako umejisikiaje baada ya kupata taarifa hii na unaweza ukatuambia mchango wake katika ngumi?
Kweli kwa majina naitwa kocha Amoma Amos Nkondo. Nimepata habari hizo za kusikitisha kidogo kwa upande wetu katika tasnia ya masumbwi. Ina maana tumeondokewa na jembe kwa sababu Yasin Abdalla Ustazi kweli alikuwa anaugua na nilishawahi kufika kwake kwenda kumuona kule kabisa Buza kule. Nilifika kule nadhani ilikuwa sio muda mrefu, nilienda kule kama mara mbili mara tatu kwa ajili ya kwenda kumwangalia. Kweli tumepata pigo, wana masumbwi tumepata pigo kubwa sana kwa kweli.
Hebu tuelezee mchango wake katika ngumi Yasin Abdalla kwa watu wasiomfahamu.
Yasin Abdalla Ustazi mchango wake ni mkubwa sana katika tasnia ya masumbwi. Yasin Abdalla, kumbuka, ni yeye ni miongoni mwa watu waliokuwa wanamiliki federation kabisa ya kwake binafsi ambayo alianzisha miaka mingi sana iliyopita, na alikuwa anadili na mambo mengi, ameandaa mapambano mengi sana. Kumbuka yeye ndio former wa TPBO na pia baadhi ya vitu vingi ukiangalia kuna maboksa ambao yeye aliwavumbua vipaji vyao kama kina Thomas Mashari, kina Francis, kina nani, maboksa wengi sana amewasaidia. Na kumbuka hata kipaji cha Tom Rashid yeye ndo alikivumbua baada ya kumweka katika mapambano yake aliyoyaonesha Kines, ambaye alikuwa ameshirikiana na James Sangi. Kwa hiyo ukimuongelea Yasin Abdalla bado ana mchango mkubwa sana katika boxing ya Tanzania, kwa sababu pia yeye alikuwa ni international matchmaker, alikuwa na uwezo wa kuunganisha fight ya Mtanzania labda na South Africa, Mtanzania na Muingereza au Hungary wapi, na ni kote ameshatembea sehemu nyingi sana. Kumbuka mara mwisho alikwenda Namibia na Nasibu Ramadhani, walienda kule katika mapambano ya Kalakoda kushindania ubingwa wa WBF. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana, tumeondokewa na jembe katika tasnia ya ngumi, bado tutaendelea kumwenzi na kumkumbuka, pia tutaendelea kumlilia Yasin Abdalla Ustaz.